Yes, somo la pili, the code we live by. Basi hiyo ya kwanza inatuleta katika somo letu la pili ambalo linahusu upendo. Sawa? Kwa hiyo kama tukichukua katika namna ya ufikiri na kuangalia kiwango cha upendo wa mtu, basi tutachukia kwamba yule ambaye hafikirii analipuka, au atakayefikiria baada ya tumwache, yule anayelipuka tu kwamba kulingana na yeye, yule basi ana react katika hali ambayo ni primitive, yani hali ambayo ya kizamani au ya kinyama zaidi, na ni nzuri katika kumwokoa mtu binafsi, yani kuhakikisha kwamba huyu mtu anaweza kusurvive, basi inafaa kufanya chochote kile ambacho kitakusaidia wewe binafsi kuweza kuishi. Kwa hapo tunasema unajipenda wewe mwenyewe, na hiyo ni hatua ya kwanza au hatua ya sifuri. Hiyo una react, haufikiri bila kujali mwingine, ila unajijali wewe mwenyewe. Lakini ukifika hatua sasa unafikiria na mtu wa pili, ina maana matakwa yako yasimwathiri yule, basi hapo tunasema yule mtu unakuwa unampenda, yule wa pili unakuwa una upendo naye. Kwa hiyo ukifikia hatua unafikiria katika namna ambayo haitamwathiri yule jirani, basi tunasema wewe uko na upendo. Na ikifika hatua sasa unafikiria katika namna ambayo matakwa yako binafsi hayataathiri matakwa ya watu wengine duniani, yale ambayo ni ya ukweli kulingana na uaminifu kabisa kwamba unaamini kwamba hiki kitu ni kizuri kwa jirani na kwa watu wote, hakuna ambaye kitamwathiri kwa sababu za ukweli, basi hapo unakuwa umeshaanza kufikiria mara tatu na upendo wako unakuwa umefika kwa watu wote duniani. Na ikifika hatua sasa umeachana na watu tu, unawaza mazingira, unawaza dunia nzima, unawaza hewa, usifanye uchafuzi wa hewa, basi hapo tunasema unakuwa uko na upendo sasa, umeshaanza kuwa upendo wa kimungu kama ambavyo yeye anatupenda sisi wote wa hapa duniani. Anapenda labda wamaazi kama kuna watu huko, watu wa dunia nyingine, watu wa galaxy nyingine. Kwa kadri unavyozidi kuongeza uwanda wako wa upendo na kufikiria katika namna ambayo haitaathiri matakwa ya wote hao katika hayo mazingira, basi tunasema wewe unazidi kuwa na upendo na unazidi kumsogelea Mungu na unayatenda mapenzi yake. Hata yeye mwenyewe alisema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo amri yake ilikuwa ni ipi? Mtendee jirani yako kile ambacho unapenda wewe utendewe, au mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ilikuwa ni amri yake. Lakini baadaye alikuja akatoa amri kubwa zaidi, sio kubwa zaidi, kubwa ndio hiyo. Alikuja akatoa tuseme kama bonus. Akasema kwamba muwapende wenzenu kama Kristu alivyotupenda sisi. Na hakuna upendo ulio mkubwa zaidi ya mtu kujitoa kwa ajili ya wenzake. Kwa maisha yako na akili yako, fikira zako zote zielekee katika kutenda jambo ambalo ni jema kwa ajili yetu sote. Basi hapo tutasema utakuwa na upendo mkubwa na umeshaanza kufanana na Kristo. Basi kwa leo naomba tuishie hapo. Tutakutana siku nyingine.